Maliza salama tamasha letu la Simba Day. Kuandaa tamasha kubwa kama hili sio jambo dogo hata kidogo, lakini sio tu tamasha lifanyike kulingana na ratiba, ni tamasha lifanyike kutokana na ubora watu ambao wanaohitaji. Tamasha letu msimu huu limekuwa tamasha bora, limekuwa tamasha zuri, tamasha lenye ubunifu na tamasha kubwa. Wanasimba wameondoka hapa Benjamin Mkapa wakiwa na furaha kubwa kweli kweli. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wanasimba kwa kuja kwa wingi kwenye tamasha lao, lakini vile vile niwapongeze wanasimba kwa kuwa na mzuka mkubwa kwenye tamasha lao. Sisi kama viongozi jukumu letu ni kuwaandalia vitu vizuri na wao jukumu lao ni kuvipokea vitu vizuri. Ukiwatazama wanasimba hilo, mwili mzima unafurahi, yaani mwanasimba ana furaha kuanzia kwenye nywele mpaka kwenye unyayo kutokana na furaha aliyoipata kwenye tamasha la leo. Tamasha la leo limewafurahisha watu kwa namna kadhaa. Namna ya kwanza, mpangilio wa matukio umekuwa ni mzuri kweli kweli, wenye kuvutia. Na pili, burudani. Wasanii ambao tumewaleta kwanza ni wasanii wachache ambao wamepata muda wa kuperform vizuri. Chino Wanaman amefanya balaa kubwa sana hii leo, amewarusha mashabiki wa Simba, yani very fantastic performance kutoka kwake. Lakini vile vile Joe Makin ameonyesha ni kwa namna gani yeye ni mwamba kaskazini, amewarusha wana Simba, very happy. Lakini King Kiba ameua vibaya mno hii leo. Burudani aliyoitoa Kiba hii leo ni tofauti na aliyoifanya msimu uliopita na ni tofauti na aliyoifanya kwenye IAFL. Ya safari leo ametoa burudani kubwa kweli kweli. Ni kwa namna gani alikuwa amejipanga na kudhamiria ubaya ubwela. Lakini jingine ambalo limewavutia mashabiki wa Simba ni namna ambavyo mashine nimeingia. Imekuwa ni namna ya kuvutia, namna ya kiubunifu. Hakuna ambaye alitegemea, hakuna ambaye alidhania kama tungeweza kufanya kitu kama kile. Lakini Simba Sports Club akili zetu ziko mbele miaka 20 na dunia ya kawaida. Kwa hiyo tunawaza mbali kweli kweli. Na namna ambavyo nimeingia, wanasimba wamefurahi na dunia nzima imefurahi, sababu ni ubunifu wa hali ya juu. Kuwatumia Wamasai ilikuwa na component mbili. Kwanza ni ubunifu, lakini pili ni kutangaza utalii. Na jambo limekwenda mjini. Naona kila mtu anasifia huko kwamba Simba Sports Club imefanya ubaya ubwela kwenye uingiaji wa Ahmed Ally. Kusema kweli, sisi kama Simba tunajivunia kile ambacho tumekifanya. Na la mwisho ambalo limewafurahisha zaidi mashabiki wa Simba ni kuiona Simba yao. Kikosi chao kimecheza mchezo, walikuwa na shauku wa kuiona timu yao na we. Kwa hiyo wote hapa mnategemea
TANESCO wamefanya ubaya ubwela au?
Wote hapa mnategemea kamera moja nani?
Haya, tuendelee semaji, tuendelee.
Bana, hii kama taa gari, sio taa kamera hii. Kwa hiyo la pili, la mwisho ambalo limewafurahisha mashabiki wa Simba, kwanza ni kuiona Simba yao moja, mbili ni kuiona Simba bora ikicheza uwanjani, na la tatu wamefurahishwa na kiwango cha timu yao. Kusema kweli, wana Simba wana furaha kubwa, na namna ambavyo wameiona timu yao imewapa matumaini makubwa kwamba mwaka huu utakuwa ni mwaka wa mnyama.
Kiwango cha Simba kwa ujumla wake kimependeza, lakini kwa staili yako ya uingiaji, pengine kitu gani ambacho kilikuja kichwani? Mwaka jana umeingia na ngamia, sasa hivi kaingia Kimasai.
Tunabadilisha ubunifu. Unajua akili huru ni rahisi kufikiria vitu vizuri. Kwa hiyo unakaa unafikiria, na labda niwaibie siri moja, namna ambavyo nimeingia hii leo, hii ilikuwa ni option ya pili. Option ya kwanza ndio ilikuwa balaa vibaya mno ndugu zangu. Yes, kama ningeingia na hiyo option watu wote waliopo uwanjani wangezimia. Yes. Alafu baada ya sekunde kadhaa ndio wangeamka. Hakuna hata mtu mmoja angebaki hai. Namna ambavyo ningeingia kwa hiyo style, lakini ikashindikana. Tunaendelea kuifanyia mazoezi, ikikubali msimu ujao tutaingia kwa hiyo style. Ninakuhakikishia uwanja mzima mapigo ya moyo yanasizi kidogo kwa dakika kadhaa, alafu baadaye ndo anakuja na kumbe ya Ahmed Ally ni unyama, ni ubaya ubwela, part 2 itakuwa hiyo. Baada ya hiyo kushindikana, wewe mbona unatoa simu, weka rekodi hapo wewe. Unafanyaje?
Naendelea
Basi toka hapo. Kisha watu wakae.
Kwani hapa nafanyaje mimi?
Rekodi.
Hapa nafanyaje?
Acha kunirekodi sababu pointi zinakuja. Binti, utapishana na pointi.
Siwezi kupishana na pointi.
Haya, weka simu hapo rekodi mama wewe. Kwa hiyo baada ya swali kwa nini amenichanganya mama huyu
Swali lilikuwa ni kuhusiana na aina tofauti ya
ya uingiaji. Kwa hiyo baada ya option ya kwanza kukataa, ndo tukaja na option ya pili hii ambayo nayo imekuwa ubaya ubwela kweli kweli.
Watazimia.
Naona watu si mmefurahi eh?
Mbaya mno.
Tulikuwa tunaulizana.
Yaani ukasema ule Mmasai kumbe msemaji.
Kwanza namna kwanza kuwatumia Wamasai hakuna ambaye alikuwa anafikiria, lakini ungeweza kuwatumia Wamasai alafu usivae uhusika wa Umasai. Sasa mimi nikavaa uhusika wa Umasai, kwanza nikavaa shuka lao lile, alafu pili nikabeba fimbo. Ile fimbo ina maana kubwa, ile fimbo ina maana ya kunyoosha njia. Ile fimbo ile unanyoosha njia, lakini ile fimbo ina maana ya kuadhibu, kwa sababu ni silaha. Ile ni silaha ambayo tunakwenda nayo msimu huu, lakini ile fimbo ina maana ya kwamba tunataka kuwa na vitu vilivyonyooka. Ndio maana ile fimbo imenyooka vibaya vibaya, maana yake kwamba tunataka kunyoosha Simba yetu msimu huu. Lakini upande wa kushoto nikawa nimeshika ngao. Ile ngao ni ulinzi. Yoyote ambaye anataka kuidhuru Simba yetu atakutana na ile ngao. Kwa hiyo halikuwa swala la ubunifu tu yani, lakini ndani yake kulikuwa kuna message nzuri sana. Nadhani mmeielewa eh? Lakini haitoshi kama nyinyi mlikuwa mbali. Kwa wale ambao wameniona kwa karibu na mkienda kuangalia kwenye picha, I was very serious. Sikutabasamu hata muda mmoja mpaka nilivyomaliza zoezi lile la Kimasai ndo nikaanza kuchekacheka. Kwa nini nilikuwa serious? Ni ishara kwamba mwaka huu tuko serious vibaya mno kwenye kufanya ukatili wetu. Hatucheki na mtu, yani ni ubaya ubwela.
Sawa, semaji, kuna watu watakuwa wanakuuliza maswali mengi sana kuhusiana na hatukuona Onana akitambulishwa siku ya leo, lakini pia Aishi Manula ametambulishwa mwishoni.
Na tukimaliza mambo hayo, pengine
Kunani baina ya watu wawili?
Leta swali lako hilo la mwisho.
swali langu ni kwamba kiwango tumekiona, namba 17 imetoa mahala pake, Debora, bonge la goli,
Niliwaambia Debora Fernandes Mavambo,
Oya, shusha mic.
meli zilikuwa zinasimama, meli za mizigo zinasimama, watu wanamwangalia Debora Fernandes Mavambo. Yule kijana anajua mpira vibaya mno. Mavambo kusema kweli, ile mimi sijawahi kuona mchezaji wa aina kama, kwa sababu unashindwa kumdefine kuna wakati. Anacheza namba 6, ana uwezo mkubwa sana kukaba, na leo ukiangalia muda mwingi alikuwa anagonga anachukua mali. Lakini Debora Fernandes Mavambo vile vile ana uwezo wa kucheza namba 8 kwa sababu ana uwezo wa kuchezesha timu. Debora ana uwezo wa kucheza namba 10. Huwezi kupata mchezaji kama huyo duniani hapa. Mchezaji, kwa sababu mara nyingi mchezaji fundi huwa kabi, lakini kwa Debora ni fundi lakini anakaba, alafu ana uwezo mkubwa wa kupiga kutoka mbali. Angalia goli ambalo amefunga hii leo, ni shoot from the distance. Hayo ndio wanasimba tunapenda kuyaona. Kwa hiyo ukiachilia mbali Debora, lakini kitu ambacho binafsi nimekiona hii leo ni kwamba tuna vikosi vitatu. Kuna kikosi cha kwanza ambacho kilianza mara ya kwanza, mwalimu akafanya mabadiliko, kikaingia kikosi cha pili, baadaye akamalizia kikosi cha tatu. Lakini jambo muhimu ambayo ningependa kuwaambia wana Simba kwamba timu yetu ni mpya, mpya sana, very new. Timu mpya ni ngumu mno kuunga kwa wakati mmoja, inahitaji muda. Bahati mbaya zaidi kwenye mpira hakuna muda, yani hakuna siku utasema acha nikae pembeni nitengeneze timu yangu. Timu yako utaitengeneza katikati ya mashindano. Kwa hiyo lazima tuipe muda timu yetu, lazima tuwape muda wachezaji wetu, na kinachotia matumaini ya kwamba hawahitaji muda mrefu sana kuelewana na kuungana, sababu tayari wameshaonesha namna hiyo. Itazame timu ya kwanza namna ambavyo imecheza, tazama timu ya pili namna ambavyo imecheza, tazama timu ya tatu, unaona kabisa kuna mtiririko mzuri, namna timu inashambulia, namna timu inazuia, namna timu ina press, namna timu inakaba. Kusema kweli, Simba hii inaendelea kuunga taratibu, na baada ya muda tutakula matunda ya Simba yetu.
na bila shaka mashabiki wengi wanaonyesha kufurahishwa sana kina Mutale, maingizo mapya haya, kasi walioonyesha, wanategemea kuanza kuiona kila siku, lakini kubwa zaidi ni uwepo wa golikipa mpya ambaye amepata nafasi ya moja kwa moja hii leo. Pengine mashabiki sasa wengine wanatamani kujua Ayubu mara anaumwa mara nini, lipi ni sahihi kwa sasa?
Ayubu ana majeraha, Nadhani hiyo iko very clear na tumeshaisema mara kadhaa, na ndio maana hii leo hajapata nafasi ya kucheza. Kwa sasa ana undergo matibabu, na wakati unajua hatuna muda kabisa, hatuna muda, yani hatuna muda. Ukisikia hatuna muda ndio hatuna muda. Kwa hiyo tusingekuwa na muda wa kumsubiri Ayubu apone. Hapo hapo tukaingia sokoni tukamchukua Musa Kamara, amekuja. Na mimi nimpongeze yule mtoto Musa Kamara bana. Ametrain jana tu asubuhi mara moja. Tena yalikuwa ni mazoezi mepesi tu, kwa sababu siku moja kabla mechi huwa ni mazoezi mepesi. Lakini angalia namna ambavyo hii leo amecheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Kwa hiyo Ayubu tunaye na Musa Kamara tunaye. Swali moja la mwisho, kwa sababu nimevaa suti nataka nikaipumzishe suti yangu.
Sawa, Ayubu naye semaji,
Ishu ya
Tuje kwenye swali la kaka bwana.
tuzungumzie kuhusiana na swala la Onana na Aishi Manula. Kuna nini ambacho kinachoendelea baina yao?
Onana Willy Essomba Onana, taarifa yake itatolewa. Upo katika mpango wa kumfanya biashara Onana, na ndio maana hii leo hajaja kutambulishwa hapa. Yaani uko uwezekano mkubwa kama biashara yetu ikitiki, Onana tusiwe naye msimu huu. Maamuzi yalifanyika ya kuendelea na Onana, lakini kuna possibility ya kufanya biashara kwa maana ya kumuuza Onana. Kwa hiyo biashara ikikamilika, Onana ataondoka. Kwa leo hakujumuishwa kwenye kikosi kwa sababu dili lake limekaribia almost. Shusheni maiki, suti yangu mpya ionekane jamani. Kwa hiyo Onana status yake ni hiyo, na dili lake limekaribia kama 85% hivi. Ikikubali Onana tutamuuza. Aishi Salum Manula tumemtambulisha na mwenyewe nimemtaja jina Aishi Salum Manula
Watu wanangoja kwa nini mwishoni?
Umemtaja mwishoni kama ulikuwa umemsahau.
kwa sababu ni Tanzania One.
Lakini pia tumeona taarifa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii, Jemedari Saidi akiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba Simba mliandikiwa barua kwa ajili ya kumtoa Aishi Manula aende kwenye timu ambayo anaweza kucheza, kama ameona nafasi pale Simba hapati, lakini nyie mkamkatalia. Yeye kwa upande wake anaona kwamba mmemkatili Aishi Salum Manula. Hilo nalisemaje?
Na leo kama ni mnyama nyongeza.
Aishi Manula ni mchezaji wa Simba Sports Club. Ana mkataba na Simba Sports Club kwa muda wa mwaka mmoja. Wenye maamuzi ya mwisho kwa Aishi Manula ni Simba Sports Club, na ataendelea kuutumikia mkataba wake wa mwaka mmoja au la. Kama viongozi wetu wataamua vinginevyo, tutawapa taarifa. Lakini ninapozungumza nanyi hivi sasa, Aishi Manula ni mchezaji halali wa Simba Sports Club.
Lakini mlipokea ujumbe kutoka kwa Aishi Manula akiomba kuondoka Simba?
Hayupo na wenzake.
Itakuwa ni klabu gani kila mtu aombe kuondoka alafu tumruhusu? Kwa hiyo ana mkataba.
Sababu za kutokuwa na kikosi pamoja ni zipi labda?
Semaji,
Hilo kwa kweli siwezi kuzungumzia, sina majibu. Mimi ninachoweza kuwathibitishia ndugu zangu kwamba Aishi ni mchezaji wa Simba. Kama kuna lolote ambalo haliko sawa sawa, basi viongozi watanambia kitu gani cha kuja kuwaambia. Lakini ninapozungumza nanyi hivi sasa, ni mchezaji wetu, anapata stahiki zake zote na anautumikia mkataba wake kwa muda wa mwaka mmoja. Kama kutatokea taarifa nyingine yoyote, sababu dirisha la usajili bado halijafungwa. Kama kuna taarifa nyingine yoyote tutawajulisha ndugu zangu.
vipi semaji kuhusiana na Israeli Patrick Mwenda, pia taarifa yake hatuna na mwisho msimu aliongeza mkataba.
Mwenda muda si mrefu tutawatangazia mpango wa kumuuza, ndio maana hii leo hamjamuona.
Lameck Lawi.
Lameck Lawi jambo lake liko TFF, tunasubiri maelekezo kutoka TFF, tutakuja kuwajulisha. Na ambaye hujamuona hapa, ambaye hajatangazwa hapa hii leo, maana yake kwa hesabu ya kawaida tu sio mchezaji wa Simba.
Kwa hiyo wote hao ndio tuamini kwamba watakuwepo msimu ujao.
Yes, hawa tutakuwa nao msimu ujao insha Allah.
Asante.
Kwa maji goli la pili unalizungumziaje?
Nenda kalale semaji.
Magoli yote mazuri, magoli yote ni fantastic. Goli la Debora Fernandes Mavambo ni fantastic. Goli la Edwin Balua, cha kufurahisha ni kwamba Balua ameendeleza ubora wake ule ule wa kufunga kwenye mipira iliyokufa. Kwa hiyo kusema kweli we are very happy sisi kama Simba, vijana wetu wame improve a lot na tunafurahia.
Mchezo huu unawapa taswira gani kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Swali la mwisho.
Neno la mwisho kwa
Kuelekea tarehe 8.
Nachukua swali la dada, wewe unanihoji sana kama umenikodi.
wanasimba semaji. Neno la mwisho kwa wanasimba semaji.
Kutokana na leo tulivyoona mechi jinsi ambavyo APR waliwatoa sana jasho kiukweli. Je, unadhani tarehe 8 mnaweza kufua dafu mbele ya mtani wenu ambaye alimpiga 8 Kaizer Chiefs?
Kwa hiyo ukicheza mpira unatoka nini? Damu. Sasa unataka jasho. Nafikiri tumemaliza ndugu zangu.
Semaji, neno la mwisho kwa wanasimba semaji.
Kuhusiana tarehe 8
Tukapumzike.
mipango yenu kama timu kesho.
Inatosha.